Asante kwa kuchagua Special 4U TV kuwa wa kwanza kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.
Unajua mimi issue ya Diddy na Diamond sitaki sana kuizungumzia, lakini saa zingine unachosema Diamond amefanywa, watu wengi wanafanywa, unajua na hawana mpango wote mjini.
E bwana, ishu ya Diamond Platnumz na Diddy imekuwa ni gumzo sana hapa East Africa, na isitoshe katika nchi ya Tanzania imechukuliwa kwa ukubwa sana baada ya Diamond Platnumz kuzungumza yale maneno na ishu kama hizo hapo. Sasa ameulizwa Chid Benz kuhusiana na ishu hiyo ya Diamond Platnumz na P Diddy kwamba Diamond Platnumz unaichukuliaje kuhusiana na ishu inayoendelea kwa hivi sasa kwamba watu wanadai Diamond Platnumz ameguswa na P Diddy. Yeye Chid Benz ameyazungumza ya kwake hapa. Nataka tumsikilize Chid Benz kile alichokizungumza kuhusiana na ishu ya Diamond Platnumz kwamba yeye hata kama amefanywa, kuna watu wengine hapa wamefanywa ila hawana chochote. Ni bete yeye amefanywa lakini ana pesa, ana kakitu, lakini yeye anasema haamini sana kwa sababu yeye kwa upande kidogo yuko upande wa Diamond, lakini anakwambia watu wengi wanafanywa. Yani sijui unaelewa nikisema kuhusiana na kufanywa, anasema Chid Benz. Hebu tumsikilize hapa alafu tutasonga mbele.
Unajua mimi issue ya Diddy na Diamond sitaki sana kuizungumzia, lakini saa zingine unachosema Diamond amefanywa, watu wengi wanafanywa, unajua na hawana mpango wote mjini. Wapo wengi tu wanaofanya mambo hayo na hawana mpango wote. Lakini sasa bora kama kafanywa na ana maendeleo, analea familia yake, watoto wake, mkewe na nani na nani. Mimi bwana sina upande wa kukaa kwa kweli, kwa sababu tunawajua watu wengi wanafanywa hivyo vitu ambavyo wanasema Diamond kafanywa. Mimi sikubali kwa sababu sikuwepo chumbani, sijaona kwa macho yangu. Umeona? Na saa zingine wasanii tunakutwa na mengi. Ni sasa na mimi nimeshakutana na vitu vingi sana. Watu wasema nimekuta nafuta madawa huku na nimekuta nafuta hivi nakuta huku, lakini watu hamna mtu aliyekunikuta namtembezea, umeelewa? Kwa hiyo mimi kama mimi nipo katikati kwenye issue Diamond, lakini pia ni kidogo niko upande wa Diamond kwa sababu sikuwepo chumbani. Na kiwanaume huwezi kumwambia mwanaume mwenzio kafanyiwa hivi na kati wewe ukuwepo chumbani. Lakini watu wengi wanafanyiwa hivi vitu na hawana mpango wote mjini. Hawana msaada.
So hayo ndio aliyoyazungumza Chid Benz. Ameyazungumza kwa undani zaidi, akayatekeleza yote aliyoulizwa, kwa sababu yeye aliulizwa na amejibu. So hana ugomvi, lakini yeye amesimama upande wa Diamond kidogo. Je, wewe kwa upande wako unalizungumziaje hilo? Unalichukuliaje? Ukubwa wake unauchukuliaje kuhusiana na Chid Benz kuizungumzia kwamba kama kafanywa it's okay. Lakini yeye haamini kama kafanywa. Lakini kuhusiana na issue ya kufanywa anakuambia watu wanafanywa sana. Sasa sijui ni kufanywa nini, we drop comment yako hapo chini. Hajazungumzia kufanywa kitu gani, lakini yeye amesema kufanywa. Issue ya Diddy, anazungumzia issue ya Diddy. Sasa mimi sitaki kusema kwamba kufanywa ni nini, kufanywa nini. Mimi ninachozungumzia hapa ni kuhusiana na issue ya Chid Benz kujibu tuhuma ambazo zinamkabili Diamond Platnumz na Diddy. Yani hapo wamehusianisha na ndo imetrend sana. Yani naweza kusema katika bara la Afrika issue ambayo imetrend sana ni ya Burna Boy na Diddy, Diamond Platnumz na Diddy. Na Diamond Platnumz kwa nini ilitrend? Kwa sababu ya yale maneno yake aliyosema kwamba tulikwenda kwa Diddy, kuna mambo tuliyafanya lakini hayawezi kuwekwa kwa public. So be simple, be social, drop your comment kwa kile Chid Benz amekizungumza. Mimi sina mengi, usisahau kusubscribe, kushare, kulike, kuambia wenzako Special 4U TV ndo habari ya mjini. Shukrani sana kwa wewe ambao uko karibu na Special 4U TV.